Tumeamua wengine kuacha udiwani. Tuna nafasi ya kushinda udiwani kwa mambo ambayo tumeyafanya. Tuna nafasi ya kushinda udiwani hapa kwa namna yeyote ile. Mimi binafsi siwezi kugombea tena kwenye udiwani mpaka pale ambapo tutapata reforms zingine. Kwa nini tufanye uchaguzi watu wafe? Mmoja anaitwa Michael Simon Kilaiti, diwani wa kata ya Kiwira. Nimejifunza vitu vingi kipindi cha miaka 5 yangu udiwani. Nimejua mifumo mingi, kuna vitu ambavyo tulikuwa tunavisema lakini ukiingia serikalini unakuta vitu tofauti kabisa. Lakini pia nimepata uzoefu mkubwa namna ya kuhudumia watu, pata vitu vingi kwa kweli, nimepata familia kubwa sana. Tangu nilikuwa diwani nimekuwa na mtandao mkubwa na watu. Of course ni vitu vingi sana ambavyo nimevipata kipindi changu cha udiwani. Tuliingia madiwani wa upinzani katika kata 29. Kwa bahati nzuri sisi Chadema tulikuwa madiwani wawili, na nafikiri kwa nchi hii ilikuwa ni sehemu ya madiwani wengi wenye baraza wengi wa upinzani, kwa mimi na mwenzangu wa Swaya. Lakini mpaka tunamaliza udiwani, nimemaliza diwani peke yangu wa upinzani kwenye lile baraza. Mwenzangu aliamua kuenda CCM. Na nafikiri mambo yako mengi sana ambayo yanapelekea kuhama mtu kwenda kwenye vyama vingine na vitu kama hivyo. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba mimi tangu nilikuwa diwani nimepata kwanza vitu vingi sana, vishawishi vingi sana ambao ninaamini hata mwenzangu ndivyo vitu ambavyo vimempelekea kwamba ahamie CCM. Lakini kibaya zaidi ni kwamba pamoja na vishawishi kwa kuhama vilikuwa sio vigumu sana. Ninajua kilichompeleka CCM ni no reform no election, ndio ambayo imemshtua sana. Na kwa bahati mbaya CCM ni majeuli jeuli hivi. Mimi naona ni mafundi wa kuua ndoto za watu. Wakishafikia hatua kama hiyo, CCM wanaweza walimtaka huyo bwana kwamba aingie CCM watampa diwani. Kwa no reform no election ndio imemtoa diwani mwenzangu. Lakini mimi nasema no reform no election ndio ambayo imeniimarisha zaidi kubaki kwenye chama changu. Kwa sababu ninajua chama kinaongea vitu vya msingi na chama kinadai madai muhimu sana. Binafsi nimeamua kutanguliza maslahi mapana ya umma, maslahi mapana ya chama kwa ujumla wake, ili sasa reforms tukizipata tupate uchaguzi wa haki na ya kihalali. Kiukweli mara nyingi udiwani wangu mimi mpaka natangazwa ilikuwa ni vita kama ya msituni kabisa. Mimi nimepata matokeo saa 2 jioni, mimi kutangazwa saa 11 alfajiri. Na baada ya kuona sasa no way out, kwamba imeshakuwa ngumu, wananchi kila kujaribu kufanya chochote, wananchi wanazidi kuongezeka. Walipoona kuna karibia kukucha, wakajua kukikucha bara itakuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo mwisho wa siku tumeweza kushikilia matokeo tunayo kabisa ya ushindi kuanzia saa 2 jioni mpaka saa 11 asubuhi ndipo ambapo waliweza kututangaza. Watu wengi wanaohama chama kipindi hiki, mimi naweza nikasema tu ni maslahi yao binafsi. Na pengine niseme ni maslahi yao binafsi na ni watu ambao kutokuwa na future, kutokuwa na upendo tu, kutokuwa na kuangalia mustakabali mpana wa nchi kwa ujumla wake. Lakini kiuhalisia, kwa kifupi tu ni maslahi binafsi. Mimi nafikiri chama kimekaa kwenye standard ambazo zinatakiwa zifanyike. Kiuhalisia hizi no reform no election. Kwanza wananchi wetu ndio mara nyingi walitutangulia. Ukiangalia wananchi walianza kususa mapema uchaguzi kuliko Chadema. Kwa sababu ile rate ya wananchi kushuka kushiriki kwenye chaguzi ilikuwa inaongezeka siku baada ya siku. Na sababu kubwa ambayo ukiwauliza wanakuambia hakuna sababu ya sisi kwenda kuchagua kwa sababu serikali na inajichagulia inapotaka. Tunachagua viongozi hawa, yeye anatutetea viongozi wanaofuata. Kwa mengi pekee tu niseme chama nakishukuru kwa huo msimamo. Na nafikiri ni msimamo thabiti ambao unapaswa kuutoa nchi. Ni msimamo ambao unapaswa uungwe mkono na kila mmoja mwenye mapenzi mema na nchi hii. Just imagine, kwa mfano kama leo mambo yanaendelea kwenye upande huo wa pili ambao nataka kusema, mambo ya hovyo. Watu ambao wanaweza wanachukua hadi mafomu yao huko. Ni vitu ambavyo vya kuchekesha. Nchi imekuwa kwenye mpito ambao ni wa ajabu. Huwezi kuona think tank ambao unaona leo kina wachekeshaji leo wanaingia kuwa wanataka wewe ni sehemu Ya watu wa kuamua maamuzi magumu ya nchi. Kwa hiyo reforms zinahitajika kwenye nchi kwa namna yeyote ile. Lazima tupate reforms bora ili tuingie kwenye uchaguzi ambao utakwenda kulitanua taifa hili kimaslahi, kulitanua taifa hili kuwa taifa bora, kwa sababu kama unavyosema na kama tunavyojua siku zote, hii ni taifa bora limekosa watu bora kulisimamia. Kwa kupitia reforms za chama hiki, ninaamini tutakwenda kupata hizo reforms, na ndio maana tumeamua wengine kuacha udiwani. Tuna nafasi ya kushinda udiwani kwa mambo ambayo tumeyafanya, tuna nafasi ya kushinda udiwani hapa kwa namna yeyote ile, lakini hata tumeamua kugoma kushiriki uchaguzi. Mimi binafsi siwezi kugombea tena kwenye udiwani kwa nafasi hii kipindi hiki mpaka pale ambapo tutapata reforms zingine ili nchi inyoke, twende kwende sawa kwenye uwanja sawa wa mapambano.
Kwa wananchi sasa, wale ambao walifikiri pengine kwa mambo yale ambayo umewatendea, walifikiri pengine labda unaweza ukarudi tena ukagombea kwenye hiyo nafasi, na kama Chadema hawatashiriki uchaguzi, tafsiri yake ni nini? Unawaambia nini hawa wananchi? Kipi wakifanye?
Mimi na hii pia imekuwa ni changamoto kubwa sana kwa wananchi. Napata simu nyingi watu kuja nifika nyumbani kutaka kuomba niendelee kugombea. Lakini kwenye uhalisia wake niwaambie tu wananchi, nao naendelea kuongea nao taratibu taratibu. Naongea nao taratibu na nafikia makundi. Kwa bahati nzuri nafikia makundi taratibu taratibu kuelimisha kwa nini sigombei. Ninawaomba tena kupitia leo waelewe kwamba tunachokidai, tunakidai kitu muhimu sana. Hatuhitaji uchaguzi. Kwa nini tufanye uchaguzi watu wafe? Kwa nini tufanye uchaguzi watu wafungwe? Kwa nini watu waweze wasiwe na uhuru wa kuchagua watu wanaowataka? Tubahatishe kuchagua. Kwa hiyo tunafanya hivi, wanielewe, kwa sababu nafanya hivi kwa maslahi mapana sana kuliko pengine udiwani ambao wanataka wao kunipa. Ninafikiri tukiweza kukaa kwenye mifumo ya reforms za chama ambazo tunakisema, tutakwenda kupata viongozi yeyote tutakayemtaka atapatikana kupitia wao wananchi. Kwa hiyo mimi niwaombe tu wawe wavumilivu, waniunge mkono kwenye yote ambayo tunayafanya kipindi hiki, reforms zipite, ili sasa tupite kwenye mchakato bora ambao baadaye tutampata kiongozi yeyote ambaye wananchi watamtaka atapatikana kwa njia. Kwa hiyo wananchi mimi nafikiri wanielewe kwa namna hiyo. Naomba wanielewe, wanivumilie, sitoshiriki uchaguzi mpaka pale ambapo reforms zitakwenda kupatikanika. Yaani udiwani kwangu sio bora kuliko reforms za uchaguzi ambazo zinakwenda kuongoza nchi nzima. Reforms ziko nyingi sana. Kwanza, cha kwanza kabisa, kama ukimsikia chama kwa jumla, content kwa ujumla, content kwa ujumla kwa za hizi reforms, ukitaja moja moja au ukijumlisha kwa pamoja, zinataka tu sauti ya uchaguzi itoke kwa wananchi. Cha kwanza, thamani ya wananchi ipatikanike kwenye kuchagua. Thamani ya wananchi irudi kwenye maamuzi ya nchi yao. Kwa ndio reforms kwa content zake kwa ujumla. Kwa mfano kama nilivyosema, cha kwanza hizi sheria za uchaguzi za kuhakikisha kila hakuna kukatwa mtu. Yaani mtu zile za kusema limekosewa jina, sijui kimekosewa kinini, ziondolewe. Hawa wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi wasio na mamlaka ya kukata watu, kutoa watu majina. Lakini kuna jambo la mahakama kuhoji chaguzi tukizipeleka huko, kwa mfano kama rais vile, uchaguzi wa rais ahojiwi popote. Kuna vitu kama hivyo vingi sana ambavyo vinatakiwa ifanyike, lakini in general hivi vitu vyote vinabeba thamani na nguvu ya kula ya mwananchi, kwamba yeye ndiye iwe sauti na chaguo la mwisho katika nchi hii.
Unaiona Tanzania ikiwa kwenye hatua ipi kama hawatafanya hizo reforms ambazo yamekuwa madai ya Chadema pamoja na wananchi ambao wanafikiria hivyo?
Mimi naamini itakuwa ni mtu kichaa tu ambaye hawezi kufuatilia kuzingatia reforms ambazo zinafanyika kipindi hiki, kwa sababu watu wanasema na wakati pia wenyewe unasema, na pengine hii sasa, na niwashukuru viongozi wangu wa chama kwamba imefikia sehemu ni wavumilivu sana, wana handle hii pressure ambayo inakwenda, kwa sababu wakati uliofika ni kwamba kuna option mbili: either demokrasia itumike, watu wachaguliwe kwa wanaowataka, au kataa demokrasia, watu wahasi mifumo. Sasa hiyo ndo ambayo serikali inatulazimisha kufika huko, kwamba kama si, nimeona Burundi jana juzi, Burundi wameiga mfumo wa Tanzania, wamewapitisha chama tawala wote, lakini jana ninaona viongozi wanasema sasa tutaudai uhuru wetu kwa bunduki. Of course njia ziko mbili tu hizo. Kwa mimi kama watu tunapenda taifa hili, na hili kwa sababu hatufanyi kwa sababu ya Chadema peke yake, tunafanya kwa ajili ya nchi na mapenzi mema ya nchi. Kwa kama kweli wanataka kusikiliza wananchi, wanapenda taifa hili liwe na mustakabali bora, ni kusikiliza sauti za watu, kwa sababu wanaotuongoza ni sisi wenyewe. Hii nchi ni ya kwetu wote. Hii nchi sio CCM peke yao. Hii ni nchi yetu sisi zote. Tunapaswa kukaa mezani wote, Tukakubaliana namna bora ya kuendesha nchi. Lakini kama hawataki tutumie demokrasia, basi watakipata mbele yake, na naamini kama sio leo ni kesho tu watakipata kweli kweli, kwa sababu sisi ni binadamu tunafikiria. Sisi uwezo wetu wa kufikiri sio kama wanyama kwamba kila kishiba inatosha. Mimi nikishiba nikila nafikiria mambo bora mengine ya kufanya. Kwa lazima hawezi kunibana kwa njia hii vyovyote vile. Kwa mimi, na kama mtu anataka nchi hii, taifa letu liwe bora, liendelee kuwa bora, ni kuhakikisha tunasikiliza sauti za watu. Kama sio demokrasia, kuna njia mbadala ambayo itatafutwa ya kuhakikisha tunakuwa huru na tunatafuta uhuru wetu.